Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hello good people, I hope mko fiti. This is Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. I'm your host Jane, na hii ni show ya Today in Focus. And this is a podcast where tunaongelea, tuna pick a topic, then we look at it at a deeper level. And our topic for today is ni kitu ambayo I don't know if many of you ever thinks of it. And today we are talking about digital poverty. Usibanduke because if hujui what is happening today, I'm here to enlighten you. Our WhatsApp number is 0728 091 656. You can reach us on our social media platforms at Simbanest Radio on TikTok, Instagram, Facebook, and X, and Simbanest TV on YouTube. Na usisahau kusubscribe, haikucost kitu, ni bure tu. Anyway, what do I mean if nikisema digital poverty? And by digital poverty, I simply mean it's like this is the new invisible inequality. I mean, in a world where everything is going online, say we know a lot of things. Even ukitaka information sahi, unapata online. And kila kitu from jobs, my business, and pia masomo. What happens to those people who are offline? That is what I mean by digital poverty. Right now, kila kitu, almost everything, even politics sahi, zimechacha kwa mtandao sana, more than zimechacha kwa ground. We all know that. Sahi ukitaka information, unaingia tu maybe kwa app fulani, huko ndo unapata news. Anyway, stay with me because this is a very deep one. It's a deep one. And this is a country where technology is growing faster. And we don't know if everyone is moving forward or kuna wenye wanabaki nyuma, because si kila mtu sahi ana access internet. Not everyone. Ku access internet, it means unafaa kuwa na maybe smartphone, maybe smart TV, maybe gadgets like computer, laptops, but still unafaa kuwa na bundles ama wifi ama anything yenye itakuofa hiyo nini internet. And kila mtu ako na hizo. I don't know. So that's why I'm asking. Tunaenda mbele sisi wote ama kuna wenye wanabaki nyuma? I'd really love to know your opinion on that. And usisahau kutuma opinions zako ama whatever details uko nazo to our WhatsApp number 0728 091 656. My name is Jane Naitore and I'm your host for this show. So let's start simple. What is digital poverty? And it simply means you don't have a smartphone or a laptop or a computer. You can't afford internet bundles, kitu kama wifi. Although in places like Nairobi, wifi ni kama imekuwa, I'm sure even Safaricom wanashangaa watu customers wanaenda wapi, customers wa bundles.
Anyway, digital poverty inamaanisha hauwezi afford hizo internet bundles ama wifi, ama haujui kutumia technology effectively. Maybe hauna hizo skills. Okay, sisi Gen Z let me say tuko lucky. Most of us tunajua kutumia vitu kama smartphone, vitu kama laptops, vitu kama computers. But our parents wenye walilelewa hizo miaka za kitambo, hawajui kutumia, some hawajui kutumia. And that means sisi tukienda mbele in terms of technology, tukidigitalize, tunawaacha nyuma. Unless ukipata kitu online unaenda kuambia mzazi wako. And how many often huenda kuonyesha wazazi wao almost everything? For example, ati mom, ona hii, mom, ona hii, like how many of us does that? Very few. And imagine this, someone is intelligent, hardworking, full of potential, but they don't have access to internet. And in 2026, that alone can limit your future. Even in universities, hauwezi survive university bila kitu kama smartphone, kitu kama internet, because even for you to register for exams, unatumia nini? But I wonder how kitambo ilikuanga. Universities walikuwa na nini aje juu right now unaingia kwa portal yako through a smartphone, unafanya hizo vitu. Kitambo ilikuwa inafanyiwa aje? Naweza taka kujua hiyo. Someone should tell me because sahi bila smartphone, sahi assignments zinatumwa tu kwa simu. All you have to do is unafanya assignment yako, una submit. Sahi notes kwa universities mnapatiwa kwa mnatumiwa tu kwa simu. So what happens to that person mwenye hana simu? What happens to that person mwenye haezi afford internet? What happens? Anyway, I think the biggest question sahi ni kama access to internet ni important kama chakula, maji na shelter. Because it seems sahi it's okay. Sahi I know as much as tunaweza kataa, kuna watu wako addicted na vitu kama simu, laptops, vitu like huyo msee asipokaa online hii atagonjeka. We all know hizo vitu zina happen kwa real life. And sahi hadi watu wanapata marafiki huko online. So I wonder, hii access to internet inakuwa kama basic need because anyway, sijui your thoughts on that. And let's try na be real kidogo. Today watu wana apply job, makazi kwa online, interviews si lazima uende. Okay, sai si lazima uende kwa interview, but unaweza tu tumia Zoom, kuna hizi Meet, Google Meet ama my emails pia. And pia biashara ziko tu social media. Tunaonanga tu TikTok, vitu kama TikTok, Instagram, Facebook, watu wanafanya biashara huko, watu wanauzia vitu zao huko. Na pia nini, hustles kama content creation. So ukimiss, like kama hauko connected vizuri kwa internet, utabaki nyuma pakubwa. Utamiss vitu kama job opportunities, online income, knowledge, exposure.
Juu sahii ukitaka kujua any information by just kuingia TikTok, unapata any information you need. Kuingia tu Chrome unapata any information. Like sahii si zile enzi za kwenda kutumia newspapers, ati unaenda kubuy newspaper ndo ujue sijui politics zinaendelea aje. You don't need that sahi. Kukuwa tu na wewe kukuwa tu na simu ushajua kila kitu. And maybe it's a good thing, maybe it's a bad thing. Kitu mi nashangaa ni yeah, kuna wenye wamejaliwa kuwa na zote. What about wenye hawana? What about wenye wako huko mashinani, wenye hawawezi access hizi internet ama online whatever? What about them? Tunawacha nyuma? Personally, I think tunawacha nyuma. But can you really succeed today without being online? I think ni ngumu. Sijui wewe unafikiria nini. But personally, I think it's hard. Ni ngumu. Ni ngumu sana kusucceed bila kukua online, right? Ama anyway, something shocking. Being poor in the digital world is actually more expensive. By this I mean, buying data bundles every day is costly. Paying for Wi-Fi is costly. Kupurchase your Wi-Fi daily, like kukua online ni expensive sana. Very, very, very expensive. But okay, what happens to mtu mwenye hana hiyo pesa? What happens? I think hapo ndo mahali hiyo inequality inaanzia, because yes, we umebuy, umepurchase, umekuwa online, umelipia wifi yako. What about huyo mse mwenye hana hiyo pesa? What happens? Anyway, it's not something that we often notice loudly. I think hata huwa hatu notice, right? Because sijai kaa chini nikajiuliza, mi niko na bundles, niko online, huyo mwenye hana bundles anajua aje hiyo information mi napata kwa online? Mi sijai kaa chini nikajiuliza hivyo. But anyway, I don't know. Sijui about that. I wonder venye wanapata information. Na okay, unapata sahi bado kuna watu hata hawana TVs, right? No, wait, tunafaa kuwa tunaendelea pamoja. Kuna watu wanabaki nyuma. If you think about it at a deeper level, utarealize kuna watu wanabaki nyuma. And about education, some students learn from online videos, wana access global knowledge, na pia wana take online courses. Whereas wengine, no internet, no devices, no digital exposure. What do you think happens? The moment these people watafika huku nje kwa, okay, tuseme kwa job opportunities. Kuna huyu mwenye amelelewa bila hiyo internet, hajui online kama kuna online courses, hajui kama unaweza learn via online. Alafu kuna huyo mwenye amelelewa na Okay, anapata hii education ya huku nje na pia online anapata more. Who do you think akona a better chance ya kupata hiyo job? Who do you think? Anyway, platforms like YouTube zimekuwa kama classrooms. Watu wana learn through YouTube. Sahii ukishindwa na kitu huendi kuuliza mtu, "Hey, kitu inafanywa nini?" No. Unaingia tu YouTube, una search na you find everything you want. But what happens to the students who cannot access them? That gap, it becomes bigger and bigger every day. Bila sisi kunotice, inakuwa tu bigger. Yeah. So, this is how digital poverty quietly creates future inequality. Because you can't tell me kuna mtu amelelewa na hiyo anapata ile elimu huyu mwanafunzi mwingine anapata huku kwa ground, huku nje, huku kwa physical classrooms. Alafu akienda home anaendelea bado kupata more knowledge kwa online. Huyu mwingine anaenda tu kulala. Nani ako more knowledgeable hapo? Nani ako na more exposure? Yeah, that's inequality. It's digital inequality. Something that many people don't notice and something that many people don't talk about. And the painful part is digital poverty is about opportunities and you never even see. I mean, opportunities like remote jobs, scholarships, because ukitaka hadi scholarships za majuu una apply wapi? Yeah, that's what I mean. Yeah, I mean ukitaka we this is deeper than I thought, because now that I'm thinking about it sana inanieka uoga. Anyway, pia ukitaka watu hufanya business nini online. And let me ask you something. Ni ndoto ngapi zimekufa silently just because someone was offline? Yeah, you wished for, you dreamt ku have your scholarship, but because huna hiyo access ya internet, you can't even apply for it. How many dreams have died silently? Anyway, adui ni mmoja, na adui ni nini? Adui ni shida. That's what I always say. Because huwezi kuwa na hiyo pesa mingi na bado ukose kukua online. It's impossible. Think about it though. You think ni watu wangapi huku nje wamekuwa na ndoto ya anything but ikakufa tu silently because this person hange afford simu, hange afford bundles, hange afford wifi. Think about it. And traditionally poverty meant food, like hauna food, hauna shelter, hauna pesa. But today there is a new layer. Something might okay, I mean someone anaweza kuwa na food. You can have food, you can have a home, but still you can be locked out of opportunities because you are not connected.
Unaweza kosa hizi opportunities just because hauna smartphone. Ukiwa na katururu haitasaidia. I swear. It's hard to survive na katururu if you want a, I mean na kabambe if unataka hizi big opportunities. And digital access is slowly becoming a basic need. Kama tu stima. Sai ni ngumu kukaa bila stima. Tumezoea stima design yenyewe. Ukikosa food na ukose stima, na uko na pesa kidogo, heri ulipie tu stima ukae njaa. That's how much tumezoea ama tumekuwa addicted, like tumekuwa addicted to these things, but we don't realize. And I think on our next podcast we should talk about these different addictions. Even easy addictions zenye we don't realize faster. And let's open this up. I want you to think about this. Should internet access be a basic human right in Kenya? What do you think? Share your thoughts with us on our WhatsApp number 0728 091 656, and on social media platforms on Facebook, Instagram, X, TikTok. You can find us at Simbanest Radio and Simbanest TV on YouTube. And I wonder if it's an individual responsibility kukuwa na internet ama government should provide. I mean, not to provide a, okay, ni ngumu sana government provide vitu kama simu for free, right? But what if itusaidie ama isaidie kila mtu, so that, as I always say, tuna change, dunia ina change, our country is changing day by day, na kuna wenye watabaki nyuma, na we don't want to leave others behind juu wataanza kutupush huko nyuma pia. What if we try kumove forward na wao? What if instead of government offering a free internet access, itupe cheaper internet? What do you think about it? Because at the end of the day, this is a conversation that we all should have. Because tunaacha, kuna watu wanabaki nyuma. I swear kuna watu wanabaki nyuma. And if you're listening right now, I'd like to hear from you what you think. And have you ever missed an opportunity because of lack of internet? Ushawai? And how does it feel? Because I'd really love to know. Do you struggle with data bundles? Mna struggle na zile bundles za unabuy kidogo ishamezwa na hata hujatumia? Also, internet imechange aje life yako positively? And ina affect life yako negatively? I'd like to hear from you. And you never know, maybe your story could open someone else's eyes today. So today, we've talked about something invisible, but very real. Iko, but we fail to notice. And if we notice, we fail to talk about it. This is about digital inequality, and it's about digital poverty. And as the world moves forward, we must ask ourselves if we are moving together or leaving others behind. All right?
Yeah, this has been Today in Focus. My name is Jane Naitore, and until next time, take care. Don't forget to stay informed and stay updated. And this is Simbanest Radio, Sauti ya Mwananchi. Have a beautiful day.
Radio, Sauti ya Mwananchi.